Hivi wanaingia kwenye michezo hii ya kubahatisha kwa kiwango kikubwa. Tena sasa hivi nimekuja kushangaa kundi kubwa la wakina mama ni washabiki wa mpira. Bisheni sasa, si muko hapa. Mubishe. Kuna wababa hamupikiwi siku Simba na Yanga zikicheza. Nikashabiki ka Yanga, ikifungwa Yanga kanakasirikia mpaka mume wake. Mama vipi habari sasa? Usinisemeshe huko. Shida Yanga imefanya nini? Imefungwa. Kuta sasa kameshinda timu yake. Na kenyewe kako kabisa na libendera la timu kanashangilia. Hey, tumeshinda, tumeshinda. Ndio dunia ilipo sasa hivi. Maelekezo yametolewa. Yaani kuna vitu vya kujiepusha, hata we unaona tu hiki sifasi kufanya nini? Kukifanya. Uko pale pale. Mungu anakaza, mwisho wake anasema nitawahukumu. Ndio Petro anaandika anasema dunia ya zamani na nchi ya zamani viligharikishwa kwa maji. Hii ya sasa imewekwa akiba kwa nini? Kwa moto. Tutachomwa tuteketee kama umegere. Kusalia itakuwa tabu. Kwa nini? Hatuelewi kile ambacho Mungu anakitaka. Nataka niwaambie watu wa Mungu mnaonitizama kutokea mbali, ukweli ni kwamba mambo yanakuwa magumu kwa sababu maasi pia yamekuwa makubwa.